Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Katika hikma zake Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh anasema, naishu fi zamanin yara al-ba'dhu nafsahu huwa al-malak wa anta al-halak, wa anta al-halak, huwa as-sadiq wa anta al-kadhib, huwa al-hakim wa anta al-laim, huwa al-karim wa anta al-bakhil, huwa al-qawi wa anta al-dhaif. Nasema rahmatullah alayh, naishu fi zamanin yara al-ba'dhu nafsahu huwa al-malak wa anta al-halak, huwa as-sadiq wa anta al-kadhib, huwa al-hakim wa anta al-laim, huwa al-karim wa anta al-bakhil, huwa al-qawi wa anta al-dhaif. Yani kwa maana kwamba sisi katika ulimwengu tunaoishi nao sasa, naishu fi zamanin, tunaishi katika wakati ambao yara albadhu nafsahu, baadhi ya watu wenye kujiona wanajua nafsi zao ya kwamba huwa yeye almalak, ni mtu kama malaika, hana makosa, yeye ni bora kuliko kila kiumbe. Wa anta, na wewe kama kwamba alhalak, si chochote si lolote, unastahiki hata kuangamia. Huwa as-sadiq, anajiona kwamba yeye ni mkweli. Wa anta alkadhib, na wewe ni mwongo. Anasema anajiona mtu huyu huwa alhakim wa anta allaim, kwamba yeye ni mtu mwema mwenye hikma na wewe ni mtu mwovu. Huwa alkarim wa anta albakhil, yeye anajiona kuwa ni mkarimu na wewe ni mbakhili. Huwa alqawi wa anta dhaif, anajiona yeye ndio mwenye nguvu na wewe ni dhaifu. Kila sifa nzuri anajipachika yeye, hata ikiwa hana hizo sifa. Huo ndio ulimwengu tunaoishi nao sasa, kwa mujibu wa kauli yake, wallahu a'lam.